Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitasema kuwa maandalizi so far so good. Jaribu kuangalia, nafikiri imekuwa vigumu pia kwa vijana wangu kuweza kucover hiyo safari, but all in all kile nitajaribu kusema kuwa ni kama washazoea. Mimi kwangu ilikuwa naona vigumu manake kutumia basi, lakini kufikia jana nje katika uwanja wa mazoezi pasha mwili, naona vijana wote wako, sikuwa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nilikuwa naona kama nimechoka, lakini vijana wangu naona kuwa walikuwa vizuri na walikuwa ready for the training, na sikutarajia kuwa itakuwa vile walikuwa jana, manake morali iko juu. Na naweza sema kuwa baada ya michezo miwili ya ugenini kuna kitu vijana wamenionyesha, na kuna vitu bado tunajaribu kusukuma tuweze kuona kuwa wanakuja katika ubora wao. So kupoteza mimi nasema siangalii sana, maanake unacheza timu kubwa kama Young Africa. Mimi kama mwalimu najaribu kuangalia sehemu gani nije tufanye vizuri, sehemu ambayo tufanye vizuri pia tuweze kuongezea na kuweza kuangalia wachezaji individual wale wametupatia maybe mchezo mzuri, wale wamecheza vibaya pia nitajaribu pia mimi kama mwalimu niweze kuongeza juhudi zaidi na kuweza kuona kuwa wanacheza vizuri katika hizi mechi zilizobaki.
Mechi mbili za kwanza alama moja. Kama benchi la ufundi, malengo yenu kwenye hiyo michezo miwili ilikuwa nini na ina athari na ina faida gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Oh, malengo yetu ilikuwa at least tutoke na point. At least tupata point, maanake Namungo tunacheza Namungo ugenini, Namungo si timu ndogo. Naweza sema kuwa Namungo pia wamewakilisha nchi, so tunaweka pia kama mabingwa, maanake Namungo maybe watu wengi wa Tanzania kuwa Namungo ni timu ngeni. Namungo ni timu ambapo imewakilisha Tanzania katika vikombe hivi. So kupata pointi moja kwa Namungo naweza sema kuwa ni plus kwa timu. Kuja unacheza na timu kama Young Africa unapata kipigo cha magoli matatu, unaona. So unajaribu, mimi kama mwalimu, first half imechezwa, vijana wamecheza vizuri. Second half kidogo naweza sema kuwa ni zile mistake kidogo kidogo ambapo kwa binadamu zinarekebishika, alafu kucheza tena bila washambulizi wako ambapo naweza sema kuwa my top strikers kama Tegisi yuko nje. Mechi ya Yanga nilitamani sana nione kijana kama Tegisi yuko nje, mtu kama Lowassa yuko nje, mtu kama Yonta, ile madaktari walifanya juu chini kuweza kuona kuwa baada ya mchezo wa wetu na Namungo alikuwa na knock ambapo ungemweka nje, lakini alijitahidi alivyoona kuwa mambo si mazuri, alikuja akasaidia timu na akacheza kipindi cha kwanza vizuri sana. Kijana ambao tulikuwa tunamtegemea, kijana wa under 20 Lutonja ndio alikuwa kama mtegemeo katika timu. So mimi nasema kuwa siwezi kuwa titakuwa nalalamika kwa hivyo. Ni timu yangu iko vipi, wanacheza vipi? Unaona, tulipata nafasi, tulipata. So hatukupata nafasi, najaribu kufanyia kazi, na ndio hiyo sisi kama walimu kazi yetu ni hiyo. Mahali ambapo timu inafanya vibaya, tunajaribu kuwarekebisha na kuweza kuona kuwa wanafanya vizuri katika michezo inayofuata. Mchezo wa leo najua utakuwa mchezo, I mean mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu. Wenzetu Tabora timu nzuri, so siwezi kuwa nitawaangalia kwa jicho la kuwa ni timu iko chini. Hapana, ni timu ambayo katika jedwali sasa hivi ukiangalia wako juu yetu, so tunacheza nyumbani, advantage hiyo kidogo, mashabiki wote wako nyumbani, waje Amna, nimesema hapo awali kuwa sikuamini kwa vijana wangu, maanake by jana tumefika mazoezini, nafikiri nimesema hivyo kuwa mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka, lakini baada ya kufika uwanjani nimerudia na narudia tena kusema wachezaji wangu sikuamini kuwa ni hao, maanake walikuwa na hari, walikuwa na morale, the way wana train, sikuamini mimi mwenyewe, so inakuonesha kuwa wako ready.
Wa kesho.
So jambo ambalo naweza sema kuwa ni vijana wangu waweze kufanya ama kubeba kile ambacho tunakifanya kwa mazoezi, wakileta kwa mchezo wa kesho bila.
Yako. Karibu.
Naam, kwa majina naitwa Kasim Otieno. Nasema mechi ya kesho mechi nzuri sana. Nasema kwamba ni mechi ile tumejiandaa ya kutosha. Wiki nzima tumejaribu sana kuangalia wale wapinzani wetu vile wanacheza na tumejiandaa sana vizuri ili tuweze kutoka huku pia na pointi tatu.
Kwa taswira gani?
Ya kwanza nilisema kwamba kama tunaweza funga mabao mawili Basi kazi ipo, inafaa sasa tuanze kuangalia tukifunga mawili tunaweza pia zuia tusifungwe. So unapata kwamba wiki nzima tumejaribu sana kuangalia vile tunaweza zuia na vile pia tunaweza funga. So naweza sema tumejiandaa vizuri baada ya mechi hiyo na tukaangalia seme zile mikakati zile inafaa tuweke ndio tusifungwe. Lazima tukuje na tahadhari, manake ukiangalia wale wapinzani wetu ni timu nzuri sana, timu nzuri sana, wako na wachezaji wengi wale sema wako na experience and naweza sema ni timu ile pia tukicheza nao lazima tuheshimu. Jambo la muhimu, tuko ugenini, sasa naweza sema lazima tuheshimu vile tunacheza nao na itabidi tufanye kazi pia la ziada, manake wako nyumbani pia, wamepoteza mechi yao ya pili juzi, wametoka sare mechi yao ya kwanza. Sasa watakuja wakiwa juu sana. Sasa sisi pia tumejaribu sana kuzingatia hayo na tuko tayari kumudu hiyo pressure. Umesema kweli, naweza sema kuna utofauti, naweza sema kwamba hivyo, manake kuna tofauti yangu kati yangu na coach Baraza kidogo in terms of niseme kuna tofauti, kuna gap kubwa sana mimi kama coach na yeye, hao ni wale wakufunzi wale walitangulia. Sasa nasema mpira imekuwa moda, mpira ni ya kisasa. Sasa tutaona mechi ya kesho kutakuwa na tofauti kubwa vile sisi tunacheza na vile yeye anacheza, lakini hakuna upinzani wowote ile labda nimekuja nayo ninataka kumshinda ama yeye pia anataka kunishinda. Mimi hapa nimekuja tu kucheza mechi na tutoke na pointi tatu, si kushindana.